Mashambulizi makali ya Urusi yameendelea kulikumba taifa la Ukraine, hususan katika mji wa Kharkiv, saa chache kabla ya mkutano uliopangwa kati ya Rais Volodymyr Zelensky na Rais wa Marekani Donald Trump mjini Washington. Katika tukio la kusikitisha lililotokea hii leo Agosti 18 mwaka 2025 katika mji wa Kharkiv, kaskazini mashariki mwa Ukraine, watu wasiopungua wanne wamepoteza maisha, miongoni mwao akiwa ni mtoto, baada ya ndege isiyo na rubani kulipua eneo la makazi. Kwa mujibu wa meya wa jiji hilo, sehemu ya jengo hilo la ghorofa lilibomoka kutokana na shambulio hilo na kuna hofu kwamba watu zaidi wamekwama chini ya vifusi. "Tunafanya kila tuwezalo kuwaokoa waliokwama. Hali ni ya majonzi sana," alisema, akieleza juhudi zinazoendelea za vikosi vya uokoaji. Wakati huo huo, katika mkoa mwingine, shambulio lingine limetekelezwa kwa kutumia mabomu ya glide limesababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi wengine sita, wakiwemo watoto wawili. Mkuu wa utawala wa mkoa huo amethibitisha taarifa hizo na kulaani mashambulizi hayo na kuyaita ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Mashambulizi haya yametokea wakati macho ya dunia yanatazama kuelekea Washington, ambako Zelensky anatarajiwa kukutana na Donald Trump kwa mazungumzo muhimu kuhusu mustakabali wa msaada wa Marekani kwa Ukraine na namna ya kukabiliana na uvamizi wa Urusi unaoendelea. Hali ya taharuki imeendelea kutanda nchini Ukraine, huku maelfu ya raia wakilazimika kukimbia makazi yao na mashirika ya misaada yakionya kuhusu kuongezeka kwa mgogoro wa kibinadamu. Zelensky ametoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuendelea kusimama na Ukraine, akisisitiza kuwa mashambulizi ya Urusi yanazidi kulenga raia wasio na hatia.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.